Tunaarifiwa kwamba jamii ya Wasomali katika kaunti ya Garissa inaandaa tamasha la tamaduni zao ili kuonyesha umuhimu wa kuhifadhi desturi na mila za zamani. Hafla hiyo imeandaliwa na serikali ya kaunti ya Garissa. Kupata kujua kile kinachoendelea kwa sasa, tunaungana moja kwa moja na mwanahabari wetu Faisal Abdurrahman. Faisal, naona hapo tayari warembo wamejiandaandaa, pengine hafla hiyo ni ya siku ngapi na kuna wageni wengine watakaohudhuria mbali na wakazi wa Garissa tu ama ni shughuli tu ya kikaunti?
Naam, shukran sana Mwanahamisi. Ulivyosema tu ni tamasha ya tamaduni ya jamii ya Wasomali ambapo wameamua kutafuta ya kale. Unavyoona tu nyuma yangu ni baadhi tu ya jamii ya Wasomali, jamii mbalimbali kutoka jamii ya Wasomali na jamii wanazoishi sehemu za Tana River kuja tu kufanya maonyesho. Hii si siku ambalo limetengwa kwa kufanya tamaduni au tamasha hii, bali tu ni mwanzo wa tamasha hii. Itakuwa itaendelea wiki moja. Baadaye, baada ya wiki mbili kutakuwa na hafla kubwa ambapo magavana kutoka kaunti zote na jamii kutoka kaunti mbalimbali wataweza kulihudhuria siku hii muhimu katika kaunti ya Garissa. Nitaweza tu kulizungumza na katibu msimamizi ambao anasimamia tamaduni na jinsia, Bwana Abdullahi, aweze tu kutueleza, utueleze tu hii ni muonyesho wa tamasha, ni mwanzo tu, unaendelea siku ngapi na siku yenyewe itakuwa lini?
Asante sana Faisal. Nataka kuambia kwamba leo tuko na tamasha ya kimatamaduni katika kaunti yetu ya Garissa. Mimi ni katibu mkuu na leo tumeweza kuita jamii tofauti tofauti ili waweze wakuje pamoja, na lengo kubwa hapa ni kuleta uwiano baina ya jamii katika Garissa County, na pia tunaweza kuwapatia vijana talanta ili tujue nani ako na talanta ili tuweze kuwakuza na waweze kujipatia kazi.
Vijana wengi hawajishughulishi na mambo ya jamii au kukuza kujua tamaduni zao. Hii inaweza kuwa inawasaidia vijana kama hao.
Kweli kabisa, hii ni fursa kuwapatia wao ili waweze kujua utamaduni ya Kisomali unaweza kuwa namna gani. Manake wengi wamekuwa vijana wa siku hizi na hawajui tamaduni hasa inawaambia nini. Kwa hivyo hii itawapatia nafasi ya kuweza kujua tamaduni ya Kisomali haswa, na ili pia waweze tujue nani ako na talanta ya kuweza kukuzwa. Na tunataka kushukuru gavana wetu, ameweza kutupatia pesa ama rasilimali ya kuweza kuendeleza maneno kama haya ili vijana wetu waweze kupata kazi na waweze kuacha mambo mabaya kama mihadarati na mambo mengine mabaya.
Uliambia tu hii ni maandalizi tu, siku yenyewe litakuwa lini na viongozi na wageni wangapi ambao wanatarajia kufika katika tamasha hii?
Bado tunapanga sasa, hii ni kuwaleta groups tofauti pamoja ili waweze washindane, tujue wale ambao wanaweza kuwa the best out of those groups. Then we will have a special day ambayo tutapanga na tutaweza kuwasiliana na wakina dao.
Naam, Mwanahamisi, unavyosikia tu ni katibu ambaye anaweza kutueleza tu jinsi tamasha hii utaendelea. Kutakuwa na siku yake maalum. Hii ni kuwaleta tu jamii mbalimbali ili waonyeshe tamaduni zao. Baadaye wataweza kulichagua wale ambao wataweza kuwakilisha, na viongozi kutoka kaunti mbalimbali, jamii kutoka kaunti mbalimbali wataweza tu kuhudhuria hafla hii muhimu. Unavyoona tu nyuma yangu ni jamii ya Wasomali. Tamasha ambao unaona vijana wamevaa nguo nyeupe ni danto. Unavyoona pia kule kuna wale ambao wanacheza nyimbo za Kisomali. Kuna wale ambao wametoka Tana River pia wanaonesha maonyesho yao, Upande mwingine pia ni wamama kutoka jamii ya Wasomali wakicheza ngoma ambayo inajulikana kama helo kwa lugha ya Kisomali. Ni ngoma ambao huchezwa sana siku ya harusi ama hafla muhimu kwa jamii ya Wasomali. Ni tamasha tu, ni kifungo tu cha tamasha hii, na utakuwa utaendelea kwa siku wiki moja. Baadaye wanasema kutakuwa na siku maalum ambao wataweza kuweza kutuambia, na vile vile wameweza kutuambia watatupatia fursa ya kupeperusha tamasha hii moja kwa moja kutoka runinga yetu ya Citizen. Ni hayo tu kwa sasa, tutaweza tu kuliandaa taarifa kuhusiana na tamaduni za Za jamii ya Wasomali mbalimbali ambazo zitakuwa zikiendelea, maana wanasema mwasili hachi asili na mwacha asili hana akili. Ndiposa jamii hii wameamua kuzirudia za kale ili vijana ambao wamenaswa na anasa za kisasa, ambao wamesahau tamaduni zao waweze kulijua jamii zimetoka wapi na kujua mila na desturi ya jamii ya Wasomali. Kutoka kwangu sasa sina mengi na kurudisha tu studioni.